Ladies and gentlemen, that is KB TV Online, na hii hapa ndo Kaka Benja yenyewe TV ambayo ni KB inafanya kazi mtandaoni. Nyuma kamera niko na mtoto mdogo mwenye maarifa mengi, King Bin Chast, na mimi ni King Bin Rita ambaye ni presenter wako. Leo nimetembelea kitaa cha Masela Mastori na Kaka Benja TV, na huyu hapa ni moja kati ya mamodo, atajitambulisha kwa majina, mtamfahamu mwenyewe. Kaka, mambo vipi?
Safi kaka, inakuwaje?
Fresh mzima?
Mzima.
Ya, leo tumetembelea kitaa chetu na nimekuona wewe kama vile modo, nimekufuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, sikujui kwa majina, naomba ujitambulishe watu wakufahamu.
Ya, mimi naitwa DOGO WIZZY OG.
Naitwa
DOGO WIZZY OG.
au ndo majina ya familia?
Ah,
Naomba utaje majina ya familia.
majina ya familia ni lazima kuyaweka public.
Ya, sio lazima.
Ah, mimi naitwa Hamisi Eric.
Ha?
Hamisi Eric.
Anaitwa Miselike, sawa. Sasa mimi kama nimefuatilia mtandao wako, hususan mtandao wako wa Facebook, nilikuona wewe ni mwanaidia ambao unafanya vizuri, na KB tulikufuatilia sana, maana sisi tunaenda kupush vijana sana.
Yeah, yeah,
Yeah. Nilivyokuona nikawa nimevutiwa na wewe, nikaona nikutafute.
yeah.
Yeah, tufanye kazi. Kazi ndo hii yenyewe. Nikuulize kwanza, sababu za wewe kufanya kitu kile ni kipi?
Mm. Ah, sijajua ni kipi gani unaongelea kwa sababu na vitu vingi nimefanya. So unaweza ukanielewesha kitu gani umeona kwenye peji yangu?
Okay, poa. Mimi nilifuatilia mtandao wako wa Facebook. Najua kwenye Facebook yako umeweka picha nyingi sana, sitokutaja kwa majina, ushajitambulisha na nishafuatilia mitandao yako ya kijamii yote, unaweka picha nyingi sana za idea zako ambazo hazina viungo picha zako.
Yeah. Mm.
Ina maana ukipiga picha kuna kichwa peke yake, mara kuna mkono, mara kuna miguu peke yake, hakuna viungo.
Yeah.
Ulikuwa unatumaanishia nini kuhusiana na viungo vyote kwanza kwa ujumla, baadaye nitakuhoji moja kwa moja.
Yeah. Ah, zile picha. Ah, okay. Ah, pale nilikuwa nataka nishangaze watu. Si unajua hizi picha zetu hizi ni kuandaa kitu kikubwa, kitu ambacho watu watashangaa nacho na wakufuatilie zaidi ya. Kama
Kwa lengo ni kuandaa kitu kikubwa tu peke yake,
ya kitu kikubwa watu wakufuatilie, waone ni mtu fulani hivi wa kitofauti sana.
hakuna maana yoyote au point yoyote unayoipoint kwenye hizo kazi.
Ah, pointi ipo.
Point gani?
Ya cha kwanza unajua kwenye kufuatilia kuna vitu vingi. Ya unaweza ukafuatwa ukaomba collab na kuna vitu muhimu muhimu unapata huko kwenye collab.
Mimi ningeomba uniweke wazi, maana nina watu wengi huku nyuma wanisikilize na wakusikilize jumla.
Ya
Ni hivi, nilikuwa nakuuliza maana yako muhimu ya zile picha zako za idea vichwa bila viungo ni nini haswa?
maana ya zile picha ya kutengeneza vile kwanza ni kutaka kushangaza watu. Unajua picha ni utofauti, huwezi ukapiga picha kawaida tu na watu wakakufuatilia, hamna. Inabidi upige kitu cha kitofauti, watu wanasema ah, huyu bwana amefikiria mbali. Ya, ndio kama hivyo.
Sasa kama nilivyofuatilia picha yako moja, nimefuatilia picha zako nne hivi, nimekuona ulipiga picha ni mkono peke yake, alafu juu kuna kichwa.
Mm. Yeah. Yes.
Huu mkono unabeba kichwa. Naona picha iko hapo juu, wataiona mashabiki, wafuatiliaji wa KB, mashabiki zako pia wataiona.
Ndio. Ndio.
Ulikuwa na maana gani kufanya hiyo idea?
Ah, ile idea kwanza mimi nilipenda sana. Na ile idea mpaka mimi nitengeneze. Nilitaka watu waone maajabu. Yaani nilitaka watu waone uajabu wangu uko wapi. Nikatengeneza ile picha. Ya nikapeleka kwa kameramani wangu akaifanyia ambavyo mimi napenda. So kempu ilishangaa na ile picha kabisa. Yaani nilitaka watu washangae kabisa waone utofauti upo hapa kempu.
Na kwa nini mkono ule? Wewe ni UNHCR?
Hamna Kiswahili. Mm.
Maana inatulea sisi ni UNHCR, tukajua una idea ya UNHCR kama KB, lakini sasa tunakuuliza wewe mwenyewe tufafanulie uwazi maana ya ile picha ni nini?
Mm. Maana ile picha sijui kama ina maana yoyote, lakini picha ile unajua nilitengeneza kwanza, cha muhimu kwanza ambacho nilifikiria kwenye kichwa changu, nilitengeneza ile picha, mtu akiona, mtu yeyote yule akiona ile picha ashangae kwanza, amjue mtu anaitwa DOGO WIZZY ndicho anachofanya hichi kitu ya hapa kambini ya ndio hivyo.
Pointi ni kushangaa.
Pointi ni kushangaa, kambi ishangae namna hiyo.
Yaani ishangae nani huyu amefanya hivi? Huyu jamaa ametokea wapi?
Baada ya hapo ya sorry, baada ya hapo ulifanya kazi nyingine ambayo mtu amekunja goti alafu ni kichwa peke yake, hakuna viungo pia, na hapo pia ulimaanisha nini?
Yeah. Yes. Hapo kwanza ile picha ndio ilikuwa big picha sana, so ile picha ya ile imetembea sana udanganya.
Imeenda viral kweli kweli.
Ah, ile picha ni kubwa sana, so da sijui nikwambiaje.
Hivi kwa picha zote hizi, kwanza nikuulize kidogo, umeoa
Yeah, nimeoa na mke na watoto wawili sasa hivi.
mwanamke? Mbele ya Kaka Benja TV online, mpe mke wako hai tusikie.
Ya mke wangu popote ulipo nimekusalimia na mumeo anakupenda sana. Ya kama hivyo.
Una mtoto?
Na watoto wawili mpaka sasa hivi.
Wape hai pia na wenyewe kwa majina.
Na watoto wangu nao nawasalimia. Ya kuna mwanangu Erike na Faraja wote nawasalimia.
Okay, poa.
Yeah.
Turudi kwenye kazi zetu, zile idea zako kama ile ambao ulikuwa unaifanya wewe, idea hakuna viungo afu umepiga goti, kuna kichwa peke yake, ulikuwa unamaanisha nini?
Yes. Pale nilikuwa namaanisha kwanza kuna watu waliongea sana, so waliongea sana kuhusiana na picha zile, sijui kama na wakashifu walemavu, watu waliongea sana, so sikutaka kumaanisha kama nimeiga sana kwa walemavu, lakini niliamua tu nipige ile picha ili watu washangae, ni vitu ambavyo vinawezekana hata hapa kambini ya kama hivyo, lakini watu walifikiria nimemaanisha ulemavu zaidi sana, nimewekeza kwenye ulemavu, lakini sio hivyo.
CKB TV, na huku kuna watu wengi mafans, huku kuna wazee pia, kuna walemavu wetu wanatufuatilia, hatuwakashifu, lakini ningeomba kwa hii picha yako wamechukua matumaini makubwa sana, so ningeomba wafariji kwa ile ulivyofanya.
Ya ndugu zangu, kwanza nitaomba samahani kwa wale ambao walifikiria nimewekeza sana akili yangu kwa kufikiria ulemavu, lakini sikuwekeza huko. Mimi naomba tu samahani, msamehe, na sikuwekeza kuni kitu cha kawaida, ni kama sanaa nyingine tu ya kama hiyo.
Alafu pia kuna picha hii hapa juu, hii hapa hii, umepiga tope kali, uko kama vijana wanne.
Yeah.
Ulimaanisha nini pia?
Ile picha kwanza tulikuwa tuelewi siku hiyo, alafu ilikuwa siku ya mwaka mpya. Ilikuwa mwaka mpya, tulikuwa tumelewa sana, so tukaamua tupige picha ya kumbukumbu mwaka mpya. Tusherehekee kidogo, si unaelewa tena?
Ulimaanisha nini?
Yaani pale tulimaanisha kufurahi mwaka mpya nini, unajua vijana hapa kambini. Yaani bila kujipaka tope mwaka mpya haijapita vizuri kiukweli. Ya kama hivyo.
Asante sana, asante sana. Ni idea nzuri. Yeah. So hawa vijana wote wanne hapa juu unaweza kuwataja kwa majina?
Ya mimi nawajua.
Yeah, taje mmoja baada ya mwingine.
Ya hapo kuna mimi kwanza ndugu hizi mwenyewe. Ya kuna Dogo Janja Pro na kuna Tommy Wizi, kuna Sky 7, ya ndo hao.
Wana idea ni wangapi?
Wanaidia walikuwa ni watatu.
Na wewe mmoja
Huyu mmoja tulimchukua tu kama jamaa yetu nini, alitaka kujumuika na sisi ya kama hivyo, tukamchukua kama
au alikuwa ameelewa kama nilivyokuwa naelewa? Hii hapa ni KB Online na leo tuko na Modo wa Kempo ambaye anaibeba Kempo sasa hivi. Hii hapa ni KB TV Online, tufuatilie, tuko sambamba na Modo wetu. Aha, nikuulize maswali mengine mawili tu na tumalize kipindi.
ya, kuna shida.
Naomba unipe ruksa kama ulivyonipa muda wako. Sasa baada ya hayo, familia yako wewe inakupa changamoto gani baada ya hayo?
Familia yangu changamoto nyingi sana. So unajua kwenye hizi picha zangu mimi kuna hatua sema siwezi nikaweka public, tuachane na kuna hatua nilifikia hivi nilipiga picha kama hiyo ya kichwa hiyo. Ya watu waliongea sana nyumbani, wakasema sana vitu ambavyo unafanya sio vizuri, vitakuletea matatizo nini.
Na kwenye picha zako zote, picha gani ilikupa changamoto zaidi sana?
Ya kuna picha moja hivi ya uchawi, tuliiga uchawi, tukapanda juu ya nyumba. Tukapanda juu ya nyumba tukaiga, ya ipo kwenye page yangu.
Ipo kwenye ukurasa wako, kipekua unaiona
Unaiona vizuri tu. Ipo kule. Sasa waliongea sana, sijui kama unataka kuonesha wachawi wanawanga hivi na hivi hivi utalogwa, ya ndio hiyo.
hiyo hapo juu
Utalogwa nini? Mimi nikasema mama, mimi vitu naiga tu. Waliongea sana vitu kama hivyo.
mtaani na kwenye unaongelewaje?
Mtaani watu wanaongea sana, yaani maneno mengi sana sana sana.
So wewe umejipanga vipi kuhusiana na maneno ya mitaani na familia kwa jumla?
Mimi najua hii kazi mimi naipenda sana. Yaani napenda sana kutoka moyoni, na nikifuatana na maneno ya watu sitofika mbali. Kwa sababu nimeamua kuweka maneno ya watu pembeni na nifanye kitu ambacho mimi naamini ni kweli.
Kuna idadi ya picha uliyoifanya zaidi ya kwanza, so kwenye studio nitajie ni idadi ngapi?
Yeah. Yeah, ni picha kama tukisema ni kama 15.
15.
Yes.
Idea ya kwanza nitajie kwa majina, idea ya pili kwa majina, idea ya tatu kwa majina, idea ya nne kwa majina mpaka 15.
Mpaka 15.
Maana kila mtu akienda kupiga picha kama modo ana idea zake na anaita jina.
Sasa zile kwa sisi kwanza, kwa mimi na kameramani wangu kwanza, waga tunaziita picha zangu, yeah, naongea.
Tegemee sana cameraman.
Waga tunaziita vile ambavyo zipo. Mfano ya hii ya kichwa inaweza ikaitwa nyambichwa kama hivyo, yani ndo tulivu. Ya, na huko kwenye majina sijawahi kuwekeza sana picha zangu kuzipanga majina.
Lazima ziwe na majina. Huo ndio modo sasa.
Yeah. Yeah.
Majina, huo ndio modo sasa.
Yeah. Hapo tuseme hapo ndo nilipokosea kidogo, lakini sijawahi kuwekeza kwenye majina picha zangu. Ila picha mbili tu ndo niliwahi kujaribu kuzipanga majina.
Asante sana.
Yeah.
Wewe umesema unaitwa nani?
Anaitwa DOGO WIZZY OG.
Yeah, that is KB OG Original. Hii ni KB Online, hii ni Kaka Benja, tuko na Bichas, mtoto mdogo ni maarifa mengi. Nyuma ya kamera, mbele ya kamera tuko na King Bin Wita, na leo tuko kitaa cha Masela. Tunashukuru sana, tumepiga mastori na OG Original, mwana idea kempu nzima. Wape shabiki wa Kaka Benja hai, halafu waambie wafanye nini baada ya picha zako na wewe mwenyewe.
Ya, mimi nawashukuru kwanza kwa kufuatilia na waendelee ku appreciate TV. Ya. Tunajua vijana ni kusukumana tufike mbali, na nimewasalimu wote ndugu zangu, tuko pamoja na mtaendelea kuwapatia kazi nzuri na mtafurahi. Ya, vitu kama hivyo.
Huyu ni OG ambaye ni mwana idea. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usikose kusubscribe, like, comment and share. Asante sana. Yeah, mimi kama nilivyokusikia sana nazungumzia photographer. Hivi ni kwamba nikuulize kwanza swali, ni photographer gani hapa nyumbani kwetu ambaye anapenda sana kufanya naye kazi?
Yeah. Photographer ambaye napenda kutumika naye ni F-Boy Photo.
F Boy 42
Yeah, F-Boy Photo, Mr. Maunyama.
yupo kwenye hii challenge ya Kasako Award,
Yes, sidhani kama walimuweka kule kwa sababu sijaona list yake. Jina lake sijajua.
kujiona list yake, ungemuona ungemtiki.
Yeah, ningemtiki kwa sababu ndo cameraman nataka kufanya naye kazi.
Na kwa sababu gani hajawekwa na kupiga picha kubwa kama hizi?
Mimi sijui viongozi kule, sikujua kwa nini hawakumweka na sikuelewa kabisa, na nijaribu kuongea nao kwa nini hamkumweka huyu dogo kwenye hizi challenge au
Ni mdogo wako kiumri,
yani kama hivyo, yani nishazoea kumuita mdogo wangu, si unaelewa tena.
mshaishi vizuri kama familia.
Ya, kama familia nimezoea kumuita mdogo wangu.
Yeah. Anko, swali ya pili, na umeongelea kuhusiana na cameraman wako, na kutokana na cameraman wako wewe una role model gani hapa nyumbani ambao unamfuatilia sana na unamuona wewe ambao yuko kama wewe?
Hapa nyumbani sema niangalie hapa Kempo.
Hamna? Tutajie role model wako nje ya kempa sasa, role model wa taifa nzima, hiyo tunaielewa. Na kama wewe unamfuatilia Simba, unafanya kazi kama za Simba, kwa nini unaweka picha za viungo na Simba hujawahi kuweka picha ambazo hazina viungo?
Unajua mimi nafanya kazi tofauti tofauti, naangalia watu wanapenda nini.
Umesema unamfuatilia.